Kwa majina naitwa Elia Damian Chisimbe, ni mkazi wa Mpamaa, kata ya Miyuji. Mimi ni mhanga kati ya wahanga ambao wamebomolewa nyumba zao maeneo haya ya Mpamaa. Kwa kifupi ni kwamba eneo la Mpamaa limekuwa halina amani, kubomoa bomoa kila siku. Hivi tunavyozungumza kwamba mwezi wa kwanza kuna bomoa bomoa ilifanyika hapo bondeni. Juzi tena kuna bomoa bomoa hii hapa naiona, wananchi unawaona hawa wote wamebomolewa kwenye nyumba zao. Sisi tunachokiomba na kilichofanyika hapa, tumetoa taarifa kweli kwenye uongozi wa serikali. Tunashukuru Mungu kwamba diwani amefika kwenye eneo hili, ameona na ametusikiliza. Ametutia moyo kwamba analishughulikia. Analishughulikia vipi? Ni kwamba alichosema anapotoka hapa anakwenda kuandika barua kwa mkuu wa wilaya ili kufanya kikao cha pamoja iwe kama hoja kwa ajili ya kujua utatuzi wa migogoro hii na ubomoaji huu wa Mpamaa unaishaje. Maana mpaka dakika hii bado hatuelewi kwamba wana Mpamaa tumekosea wapi. Maana ni wakazi halali ambao tumeishi hapa, watu wana miaka 20, 30 kwenye ardhi hizi, lakini makosa yetu yako wapi? Kila siku tunabomolewa. Kwa hiyo tumeomba diwani ajaribu kuleta uongozi wa juu ili kuja kufanya suluhu kati ya hao wanaojiita wamiliki na sisi tunaoishi humu, ili ijulikane kwamba wanampamaa tumekosea wapi mpaka kila siku hizi bomoa bomoa zinaendelea. Haki yetu sisi tunaikosaje? Kwa hiyo tumeomba nani huyu diwani atuitie hiyo serikali kuu ije hapa itoe mwafaka kwa ajili ya hii bomoa bomoa. Wananchi wanateseka, yani tumekuwa hatuna amani hapa Mpamaa. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi, tunahitaji sasa serikali kuu, maana hukumu za mahakama zimeonekana zinatuumiza, kwa sababu kama tunavyojua mtu akishaishi kwenye eneo miaka 20, 30 kuna namna ambavyo anatakiwa kulindwa, anaondokaje pale. Lakini kwa nini kila hukumu ikija inasema tu nyinyi hamna haki, sisi hatuna haki, sisi hatuna haki? Hatuna haki vipi? Watu tuna miaka 20, 30, tuna watu wana watoto na wana wajukuu hapa. Kwa hiyo hiki ni kilio ambacho tumekipeleka kwa serikali. Tunaomba serikali kama diwani alivyotuahidi ije hapa, ije itatue mgogoro huu. Hatuna mengi, tunateseka, tunaumia mpaka hapa mnavyoona watu wako juani. Asanteni sana.